Burudani ipo ya kutosha, au sio bwana? Tunaye pia my brother King Kiba, tuko naye pale Toshi Sports, mwanzo mwisho mpela mpela. Kitakachotokea ni umejipatia danga, nimekupa hela ya kupanga. Leo sio siku ya burudani, siku ya burudani ni kesho, au sio bwana? Leo hapa watu wanapima uzito kujua, je, kilo zao ziko sawa kwa ajili ya kesho mapambano. Kesho tuko pale, wenyewe watapigana ngumi, sisi tutapiga miziki. Niko na Alikiba litapigwa pale mpaka likatigite. Kigoma awe Kigoma wea lekadutigite kuisha bobweneke. Kesho tukutane ukumbini, au sio bwana? Thank you very much. Asante Azam, na wakubali nyie. Toshi Sport ninong'oneza hapa, walifanya kiingilio nomo kabisa cha shilingi 5,000 na 10,000, lakini kwa wale ambao tunapenda kuwa ma VIP shilingi 30,000 ni nomo kabisa. Huko kwa wenzetu kiingilio kinakuwaga laki, 200,000, lakini kwa Zanzibar kwa sababu ni miaka 30 ndio tunaanza, 5,000 inatosha, 10,000 inatosha, kwa ma VIP 30,000. Tukutane ukumbini kesho, yatapigwa mangoma. Kesho ndio natambulisha wimbo wangu mpya ambao nimefanya na Diamond Platnumz, unaitwa Amen. Tutakutana pale. Thank you.
Uzito pale.
Sawa, Suleiman huyu hapa na anapima uzito hapa
Cheki uzito wake pale. Sitini ngapi hiyo?
62.5.
62.5.
62.5. Sawa, tushuke kidogo hapo.
Tutamtazama naye mpinzani wake uzito wake ukoje, ili tujue kwamba fight ipo au itakuwaje.
Anakuja sasa mpinzani wake naye anakuja kupima uzito hapa. Mimi mizani mimi nazivunjaga hizi. Chebedi.
Yuko hapa naye mpinzani wake anapima uzito
Katibu.
62.6.
62.6.
62.6.
Tusubiri majibu kwamba pambano
Pambano lipo alipo?
Pambano lipo.
lipo, pambano litakuwepo.
Haya, safi kabisa, tuje mbele tufanye face off hapa, tusimame hapa, tusimame hapa kabisa.
Ni muda wa kuwatazama sasa wakifanya face off kama yaliyomo yamo.
Tuangaliane kwanza. Mwamba wawili hawa, naambia wewe unajua mimi takutoa pua, naambia wewe kichwa pia ndimo.
Wameanza kutunishiana hapa, Anamtishia anamtishia, eh?
Utaunajua wewe kichwa, nusu iende bwana.
Tazama namna ambavyo wanapigana mikwara hapa.
Wewe basi tusubiri kesho, tusiharibu utamu. Ananyanyua mikono juu, ananyanyua mikono juu sasa.
Ishara ya kuashiria kwamba kesho fight,
Pambano ile lipo, mzigo umefika. Msiondoke, njoni kwanza, njoni hapa. Mnajua mna haki haki hapa.
pambano lipo na fight kesho itakuwepo.
Hapa kazi kazi. Mambo vipi? Mambo vipi? Naona kama vile anakutetemesha hapa kwenye dakika mbili.
Na wanazungumza hapa
Unamwambiaje?
Hamna kitu hapo.
Hamna kitu vipi kwamba atakupiga?
namna ambavyo kila mtu anampiga mwenzie mikwara.
Hainisumbui kabisa.
Huyo anakuambia kwamba anitishi anisumbui.
Unamkalisha raundi ya ngapi?
Ndugu yangu huyo nitampiga kistaarabu.
Ah, ndugu yako utampiga?
Staarabu.
Wewe vijebujebu hivyo. Babu usidanganyike, unaambiwa utapigwa kistaarabu, wewe unasemaje? Unakubali hilo?
Bwana, ngumi haina ustaarabu.
Kabisa. Yuko hapa Sebastian, lakini yeye anakwenda kuzichapa dhidi ya Masud, na tayari yuko hapo jukwani kwa ajili ya kuanza maandalizi ya kupima uzito, lakini ile face off ni ngumi za mubashara kabisa, na hapa anaanza kupima hapa uzito Sebastian, na hapa tutajua
Sebastian keshafika hapa, hataki utani, kesha saula mapema. Tunaenda kwenye mzani. Tuenzetu Seba, tuone. Anapima uzito pale. Katibu, kilo ngapi?
Sebastian ana kilo 67.2.
kwamba ana kilo sawa 67.2, lakini mpinzani wake Masudi tutakwenda kuona yeye ana uzito wa
Asante. Mpinzani wake Masud Hateba. Katibu, unatakiwa uwe kispoti na wewe faster faster. Tupande juu hapa tupime uzito.
kilo ngapi. Tayari 67.2
Ukimwona Masudi kama mkimbiaji hivi, lakini wewe kule mapema hivyo inakuwaje tena hapo?
anazo, ameanza mbwembwe zake Masud hapa, na yeye anapima uzito, tuone kwamba fight itakuwepo au
Anakwenda kupima uzito pale. Cheki uzito wake. Katibu, nijuze huko.
Haya, Masudi ana kilo 65.9.
itaahirishwa. Ni 9.
65.9. Asante sana.
Kwa upande wa Masud ni
Kwa hiyo pambano lipo halipo?
Pambano lipo.
65.9.
Pambano lipo, mzigo umefika.
Fight itakuwepo.
Asante sana, unaweza ukashuka kwenye mzani sasa. Njooni mbele hapa tupige face off tuone mkiangaliana, je, mnaogopana au vipi?
Sawa, ngoja tutazame namna ambavyo face off itakuwepo.
Anamkata jicho pale, anaambia wewe bwana mdogo, mimi unanijua, naambia wewe white boy, mimi utanikoma, nitakuonyesha.
Tazama namna ambavyo
Naambia white, wewe subiri uone shughuli yangu.
wanatishiana pale, tazama namna ambavyo wanaangaliana kila mmoja.
Kampatia, asante, basi inatosha hapo. Tukae nyuma, tukae nyuma mabondia kidogo, tukae nyuma mabondia.
Sebastian ni mbabe kidogo.
Tuwashike mikono hapo juu kuonyesha kwamba ile pambano lipo. Picha nyingi sana kutoka kwa paparazzi wangu, naambia CNN tuko live.
Wako hapa
Asante sana, tushuke chini. Wakati huo sasa namleta kwenu kwenye stage Sayed Ismail Ahmad.
Sebastian pamoja na Masud wao wameshapima, na hapa tunasubiri mabondia wengine ambao
Yeye atakuwa anapambana na sio mwingine bali cheki uzito.
tazama wengine nao wakicheki uzito.
Ngapi hiyo?
Huyo ni Othman akiwa hapo jukwani
63.3.
63.3.
akipima uzito.
Anakuja mpinzani wake naye anapanda kwenye Anachekecha.
Sawa, mpinzani wake naye huyo Naye anaangalia uzito
Ana ngapi huyo?
Ana 63.4.
wake. Huyu naye ni 63.4, ni tofauti ya pointi moja.
63.4, safi kabisa. Wanaume sogeni mbele sasa hapo, face off kwanza, halafu tujue.
Face off sasa, watazamane tuone kama je wanaogopana au wanaheshimiana.
Sogeni kwa hapa mbele, kwa hapa mbele, kwa hapa mbele, kwa hapa mbele, endelee kukutana. Anaambia wewe na kipaji chako hicho nitakupiga na hicho kipara kesho na anaambia wewe unijui mimi.
Kama mtu mtoto hivi, yani kama mtu mzima. Tazama pua zimepishana, tazama show za Wazanzibari.
Kizevu kesho nitakupiga mpaka wewe tulia uone. Piga mpaka timu unakaa sawa.
Dogo ni kama vile haogopi mikwara ya mzee wake.
Asante. Kila mmoja mikono juu. Hili pambano lipo kama kawaida.
Fight ipo na hiyo inaashiria kwamba fight ipo.
Au sio? Pambano lipo eh? Pambano lipo. Asante, makofi mengi sana. Wow, mambo mazuri hayo.